Mapinduzi haya ndiyo yametufanya sisi tuwe na amani, na palipo na amani na utulivu ndipo majengo kama haya yanaweza yakajengwa.
Rais Magufuli ameeleza hayo mara baada ya kuweka jiwe la msingi la skuli mpya ya Mwanakwerekwe yenye ghorofa mbili iliyogharimu shilingi bilioni 2.68 ikiwa ni miongoni mwa shamra shamra za kutimia miaka 56 ya mapinduzi ya Zanzibar. Dkt. Magufuli amesema kujengwa kwa skuli hiyo ni hatua ya awali, lakini kuwepo kwa mikakati ya kuimarisha elimu ni suala la msingi ili kuendana na kasi ya maendeleo duniani. Amesema hali ya upatikanaji wa elimu Zanzibar inaridhisha, lakini inasikitisha kwa ufaulu wa kiwango cha chini, hatua ambayo inaweza kurejesha nyuma juhudi za serikali za kufikia maendeleo ya kweli katika kutoa elimu bora.
Mlinichagua niwaeleze ukweli, na huu ndio ukweli wangu kwamba shule za Zanzibar kuwa zinafuatana za mwisho ni aibu. Ni lazima tubadilike, na mabadiliko haya yameanza kujionyesha kwa kuanza kujenga majengo mazuri. Kwa hiyo majengo mazuri haya yawe reflected na kwenye performance ya watoto wetu.
Rais Magufuli amekemea hatua ya mkandarasi kutomaliza kazi hiyo kwa wakati wa awali waliokubaliana na serikali na kuitaka Wizara ya Elimu kuhakikisha muda wa pili waliokubaliana na mkandarasi huyo inamaliza kwa wakati.
Wakati wa kutolewa maelezo hapa, Mheshimiwa Waziri alikuwepo na ndugu viongozi, wameeleza kandarasi alitakiwa amalize mwezi wa 8 mwaka jana. Huu ni mwezi wa kwanza 2020. Mumeahidi mwezi wa 3. Nataka kweli mwezi wa 3 kabla ya tarehe 30 mwezi Machi mwaka huu jengo hili liwe limekamilika na wanafunzi wawe wanaingia ndani. Hii fedha ni ya Watanzania, hii fedha ni ya Wazanzibari, watailipa. Na imetolewa hii shule kwa ajili ya watoto kusoma. Kwa hiyo kandarasi asiwe kikwazo cha kuchelewesha watoto kutumia fedha ambazo zimetolewa na Wazanzibari.
Akitoa taarifa za kitaalamu juu ya ujenzi wa skuli hiyo, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, Dr. Idrisa Muslim Hija amesema kutokana na uhaba wa mchanga na mvua zilizonyesha, skuli hiyo imechelewa kumalizika kwa wakati waliokubaliana wa awali na hivyo inatarajiwa kumalizika mwishoni mwa mwezi wa 3 mwaka huu.
Skuli hii ilianza rasmi mwezi wa Septemba mwaka 2018 na ulitarajiwa kukamilika mwezi wa Agosti mwaka jana wa 2019. Hata hivyo, kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo ya kunyesha mvua kubwa kwa muda mrefu nchini mwetu na upungufu wa mchanga uliojitokeza wakati ujenzi ukiendelea, hakuweza kukamilika katika kipindi hicho na hivyo kuongezewa muda mpaka mwezi Machi mwaka huu wa 2020. Kampuni ya ujenzi ya CRJE ya China ndio mjenzi wa skuli hii na msimamizi wa ujenzi ni kampuni ya Digital Space Consultancy kutoka Tanzania Bara.
Nikiripoti, mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.